Kubwa cha dabi.
Pilato mwenyewe atakuwa amefunga naye.
Ramadhani Kayoko, eh? Yeah.
Inabidi hata kama alikuwa hajafunga inabidi afunge ili Mwenyezi Mungu ampe busara za kuongoza na kutafsiri vizuri kanuni za mchezo.
Ni kweli.
Itakuwa changamoto katika namna moja au nyingine, na amekuwa anapewa mara nyingi hizi mechi recently, lakini mtazamo wangu unaenda kubaki kuwa positive kwamba zinaendelea kumjenga kadri anavyoendelea kuzimudu aina hizi ya mechi, kwa hiyo zinaendelea kumjenga zaidi na zaidi. So kila laheri kwake. Mara nyingi huwa sipenda kuzungumzia mwamuzi kabla ya mchezo au kuwazungumzia waamuzi kabla ya mchezo, kwa sababu as I believe kwamba zinakuwa zinatengeneza pressure kwa mwamuzi kuelekea kwenye mchezo. So mwamuzi ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa wawekwe nje kabisa, nje ya mazungumzo ya mchezo kwa ajili ya kumhakikisha kwamba hamweki under any severe pressure ambayo inaweza kumfanya akaingia kwenye mchezo akiwa na uoga au akiwa na msongo fulani wa mawazo juu ya vile ambavyo vimezungumzwa au vile ambavyo ametafsiriwa au vile ambavyo amechambuliwa kuelekea kwenye mchezo. So nadhani kwa msimu huu Yanga watakuwa wako na selection ya wachezaji wao wote bora ambao wameifikisha club pale ambapo ipo katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ya coach mwenyewe kuchagua nani anafaa kuwepo katika kuparticipate kwenye mchezo wa kesho. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo wao mbinu zao wameziandaa kuelekea kwenye huo mchezo. So it's important. Nadhani wako kwenye hali nzuri kuelekea kwenye mchezo.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa sana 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 ni mambo ya fair play, lakini pia wasikia wachezaji ambao huenda wakakosekana, haina athari yoyote kwa Yanga. Kikosi kipana kipo pale.
Kwa upande wa Yanga na wachezaji ambao wanakosekana ni wachezaji ambao muda mrefu hawapo.
Yeah.
Ukimwangalia Yakuba muda mrefu hayupo, nani mwingine amekosekana?
So far ripoti yao inazungumza Yakuba.
Umeona Yakuba tokea na ilikuwa inajulikana msimu huu unaweza wote ukaisha bila yeye kuparticipate kwenye mechi yoyote katika ligi kuu ya Tanzania na michezo mingine yote ambayo inahusu Yanga.
Bila yeah.
Kwa hiyo si jambo geni na wala haiwapi pressure Yanga. Ukiangalia recently amerudi Feitoto mechi iliyopita, amerudi Aucho, nadhani imekuwa auheni kubwa sana kwa wana Yanga kwa sababu bila hao kuna muda unaokuwa na struggle.
Yeah.
Lakini amerudi wameituliza pale katikati na wakashinda mechi iliyopita. Na so far mwalimu ana machaguo yote kwenye benchi na ni kuamua tu yeye ni nani watumie, na wachezaji 18 au 22 katika mchezo huu watahusika katika kuvaa jezi, lakini obvious 11 wa Yanga unaweza ukapredict, na kwa sababu wote wako fit unaweza ukajua nani anaweza kaanza, japo si kikosi kizima, maanake sometimes kocha anakuja na surprise zake kutokana na approach ya mechi yenyewe. Lakini ukiangalia wale wachezaji wote ambao tumewazoea katika first 11 wote ni wazima, na ni vizuri kwa mwalimu kuwa na machaguo, kutokuwa na excuse nyingi kwamba nilikuwa na majeruhi na nini, na hii ndio inaleta utami wa dabi kwamba hata mtani akikupasua amekupasua ukiwa full.
Mi nadhani Anwar, sehemu ambayo ilikuwa inaleta pengine utata ilikuwa ni moja tu kwenye left side baada ya kuumia Yakuba Sonye. Ambapo kwa nazungumzia labda Saido Ntibazonkiza, alafu unakuja kumzungumzia labda Farid Musa kwa wakati huo, lakini baada ya Saido Ntibazonkiza kuhalalisha upande wake wa kushoto, nadhani kikosi kinaweza kikaeleweka. So far mi naweza nikapredict kikosi cha kesho cha Yanga kinaweza kikawaje. I think atakuwa na Diarra golini, right atakuwa na Shaban Juma. Nasema hivi kama vile ripoti ya mwalimu ambavyo inaeleza wachezaji wote wako fit.
Yeah.
Hii ndio the best squad ya Yanga kwa mimi mtazamo wangu. Shaban Juma atacheza to the right side, left side atacheza Kibwana Shomari. Double center halves itakuwa ni Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Faisal Salum atacheza juu yao kwenye ule mstari wa watu watatu katikati. Upande wa kulia itakuwa ni Morocco, upande wa kushoto itakuwa ni Saido Ntibazonkiza. Fiston Mayele ameshajitengenezea nafasi yake. Kwa hiyo Fiston Mayele ni kama Djigui Diarra, yaani kwamba akiwa mzima atacheza. So hao watu wawili nadhani wametengeneza nafasi zao ziko hivyo. Ule uti wa mgongo wa Yanga, kama wachezaji wote wakiwa fit unafahamika, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye double center halves wakiwa katika fitness yao, manake Mwamnyeto pamoja na Job wataanza, Aucho pamoja na Yannick Bangala na Faisal Salum ambao huu ndio uti wa mgongo pale katikati, alafu mbele manake ni Fiston Mayele. Wanakobadilishana ni katika hizi pande za pembeni. Either kama Juma atakuwa ni mgonjwa, labda Job atarudishwa kucheza kwenye right back, utafanya fixing makeshift hapo ya Bangala kurudi huku nyuma, Sure Boy atacheza pale, lakini huku kushoto nako ndo ambako umeona kuna muda atacheza David Bryson, kuna muda atacheza Yasin Mustafa, kuna muda atacheza Farid Musa, kuna muda atacheza Kibwana Shomari. Lakini Kibwana kwenye fitness yake kabla ya kupata injury ndiyo ambaye alikuwa favorite wa kucheza katika sehemu ile. Na umeona hapa recently kapewa mechi kama mbili ambazo amecheza kwa dakika zote na ameonekana kucheza vizuri. So probably kama anaendelea kupush vizuri kwenye mazoezi, ni kesho una asilimia takriban 80 za yeye kuanza. Kwa kama atakuwa yuko kwenye hiyo fitness na amepush vizuri mazoezini, I predict yeye kuanza katika upande wa kushoto kwa sababu ndio ambaye anaonekana analeta ile stability katika upande wa kuzuia kuliko left back wote ambao anacheza katika ile position yake. And that is why, kwa sababu kikosi chote kiko kamili kasoro Yacouba Songne, ndio maana nimepredict kuwa hivyo, kwa sababu kwa muda mrefu ambao wameanza msimu wakiwa vizuri ndivyo ambao walikuwa wanaanza.
Okay, sawa.
Lakini
Kama ambavyo umetoa utabiri wako wa kikosi, tutakuja pia kupa nafasi ufanye hivyo pia kwa Simba. Tukimsikiliza kocha Pablo Martinez. Anu na chako.
ya kwenye kikosi cha Yanga kuna kitu nilitaka niongeze, lakini tukimsikiliza kwanza kocha. Ni kweli ukiangalia wachezaji wengi ambao tunawafahamu wa Simba wote wako vizuri, wako fiti. Si kwa ambao hawako fiti, sikumbuki karibuni hapa. Boko sijamuona muda mrefu kidogo.
Yeah, lakini unajua ubaya ni kwamba nyuma kidogo meneja habari nadhani, si ndio, Ahmed Ali ameshazungumza hizo habari za kurejea kwa John Boko na wachezaji wengine ambao walikuwa majeruhi. Sidhani kama mpinzani atakuwa anajiandaa kwa kutegemea kwamba fulani na fulani atakuwa majeruhi. Unless otherwise ingekuwa ni taarifa ambayo ishatoka tangu kitambo kwamba ni majeruhi wa muda mrefu. Lakini so long as wao wenyewe wanajua mchezo huu na namna ambavyo uko tricky, yoyote ambaye anapewa jezi kwenda kuingia uwanjani anajua majukumu ambayo anatakiwa kwenda kutekeleza.
Sure.
So I think wapinzani wao watakuwa wamejiandaa kwenda kukutana na Simba iliyokuwa kamili. Kama watakutana na mtu ambaye hayupo, itakuwa ni advantage kwao. Kuna msimu ambao Simba walicheza mind game ya kusema kwamba baadhi ya wachezaji wao watakosekana katika ule mchezo. Nakumbuka jina ambalo nalikumbuka ilikuwa ni Shomari Kapombe. Lakini at the end of the day alikuwepo kwenye first 11 na alicheza kwa dakika zote.
Yeah.
So Yanga watakuwa wana keep that in mind na kukumbuka kama kisha kutokea kitu kama hicho.
Sawa sawa, ulipata nafasi ya kukitengeneza kikosi cha Yanga hapo. Twende cha Simba kwa haraka haraka hapa.
Aishi Manula, then Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Inonga Onyango, Kanute Mkude, Chama juu yao, alafu Morrison Sako upande mmoja, Chris Mugalu on top. Yani hapo ni kama mtazamo wangu mimi, kwa sababu bado anaweza akaamua kubadili katika hizi pande za pembeni, lakini naamini bado kwenye base ya midfield ataenda na Mkude, ataenda na Kanute, Chama atakuwepo kwenye juu yao. Sasa kwa upande wa Morrison na Sako hapo anaweza akafanya badiliko moja kati ya hiyo, lakini I still believe, yes, lakini I still believe hiyo ndo strong squad yao.
Ukatokea pembeni.
Na yani hapo nimeangalia strong squad yao bila kuangalia nani, hiyo ndo strong: Sako, Morrison, Mugalu.
Una lolote Anwar? Cha kwako kinaweza kuwa na mabadiliko au unaenda sawa na Job?
Vikosi vyote viwili sijavitaja hapa.
Twende kazi kwa haraka haraka.
Nitaanza na cha Yanga. Yanga mimi nitaanza na Diarra, lakini pembeni nitakuwa na Juma, katikati nitakuwa na Mwamnyeto pamoja na Bangala, alafu pembeni kule atakuwepo Kibwana. Nimemtoa Dickson Job kwa sababu ya fomu alionayo nani Sure Boy.
Sure boy.
Yeah, kwa hiyo pale kwenye base ya midfield maana yake kutakuwa na Aucho pamoja na Sure Boy. Lakini juu yao kutakuwa na Faisal Toto, kulia atakuwepo Morocco, kushoto atakuwepo Ntibazonkiza, juu yao atakuwepo Mayele. Hicho ndio kikosi changu mimi cha Yanga ambacho na nimepredict. Lakini kwa upande wa Simba, Manula, Kapombe, lakini atakuwepo Onyango pamoja na Baka, upande wa kushoto atakuwepo Shabalala. Holding nitamweka Mkude pamoja na Luanga. Hawa wote wataanza, lakini juu yao atakuwa kuna Chama, kushoto kutakuwa kuna Morrison, kulia kuna Sako, juu yao mimi naanza na Kagere.
Okay.
Yeah.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Sawa. Hivi ni vikosi ambavyo vimetajwa na wachambuzi hapa. Ni mtazamo wao, maneno yao sio msahafu, kwa sababu wao sio mwalimu, kwa sababu mwalimu anaweza akafanya, walimu wa pande zote mbili wanaweza wakafanya mabadiliko yao kwa mapendekezo yao. Kwa hiyo ni swala tu la muda kusubiri na kuona kuhusiana na hiyo dabi ya hapo kesho tukijaliwa. Hassan Bumbuli ana mengi kweli ya